So mi nikaenda Embu Town, nikarecord hapo spoken word yangu fiti. Lakini sasa kitumia hadi sasa hivi nishtua hiyo kitu, kurecord haikumaliza hadi 30 minutes.
Ulichapa tu one take, tunaitanga one take.
Niambiwanga na huyo producer. Ndio hiyo mic ongea sasa. Mi sijai kuwa studio. Si nimetoa, si nikatoa kitabu yangu. Nikasema spoken word yangu, akaniambia iko sawa sasa.
Tumemaliza.
Wewe fanya aje, wewe enda nitakusukumia. Si mimi nikaenda mna bambika, sijai kuwa studio.
Ama uko sure kama umerecord?
Ah, nilikuwa sure, unajua ni yake ile testing.
Oh, alikuplay play hapo. Oh.
Manze nimebambika. Hadi kwa hiyo gari donda aliona kijana amefurahia.
Una smile smile wewe peke yako.
Bana sijaienda studio.
Ah. Una feel fiti.
Na feel fiti. Mimi nikafika.
Yes, good people manze. Welcome back. We are happy you're here manze. Mnajua vile tunajiita hapa Your Stories with Stema G. Vile sio fanya, tuna host wageni wanakuja wanatuambia stories zao na tuna learn kwa hizo stories. Tunajua vile wamefika mahali wamefika. Tukiendanga tukiendanga, si ndio? But kama huja subscribe bado manze, tuna make sure umesubscribe, na kama wewe ni mgeni, karibu sana manze. Leo niko na mgeni nataka jitambulishe ndio tujue vile tunaenda. Ni aje?
Fiti fiti. I go by the name Dimajio.
Dimajio.
Yeah.
Ah.
A poet.
You are a poet. Karibu sana. Tumekuwa na mapoet wengi kwa hii.
Shukran, shukran. Yeah.
Dimajio.
Yes.
Hiyo jina yako ina sound kama Demako.
Actually that name is ni abbreviation of family names.
Dimajio, ni abbreviation ya nini?
So Dimajio ni DMAJIO. So D inasimamia my first name yenye ni Dennis. Then kuna M yenye inasimamia my second name yenye ni Molemi.
Oh.
Still that M inasimamia my mother's name alikuwa anaitwa Helen Mwithi.
Oh.
Then kuna A. A inasimamia my sister's name alikuwa anaitwa Ann. And then kuna JIO, short name of Jioni, mwenye nimezaliwa according to kwenye nimetoka, alikuwa anaitwa Kavoai. So nikakata Jioni ikakuwa Jio.
Hadi Jioni.
Yeah.
Msee anaitwa Jioni.
Yeah.
Kama hii ya Kiswahili.
Yeah.
Ah.
'Cause alinemiwa hivyo, si alikuwa anafanya shughuli zake mostly jioni tu.
Ama alizaliwa jioni.
Hapo nayo sijaiuliza.
Ama Jioni ni nickname ama ni official name?
Jioni ni nickname, but hiyo ndio unaweza mtafuta nayo.
Oh.
Watu wamjue na
I think yeye ndio the only person anaitwa hiyo jina Jioni. The whole country.
Sijaisikia mwingine hata.
Hiyo ni jina noma sana.
Kabisa.
But sasa nimeona hiyo ni abbreviation ya jina yako, ni abbreviation ya the whole family.
Yeah.
Oh. Na of course hapo umemention Madhe alikuwa, sijui sisa alikuwa, walishia pass.
Siza Pass juzi juzi tu.
Pole sana.
Na accident tu.
Eh, pole. Na Madhe?
Madhe alipass nilikuwa myoung, around nilikuwa class 2 hapo. Yeah.
Wewe ndio last born?
Mi ndio last born.
Oh.
Yeah.
So pengine because niko sure kuna watu wengi wako na hiyo experience, how is it growing kwa hiyo family, like madhe hayuko, you are young, ulilelewa na kina nani?
Okay, nililelewa kwa shosh.
Shosh mgani?
Obvious, Mama ya mam sasa. Yeah.
Okay.
It's a bit naweza sema okay, kuna kuanga na ile gap kama mzazi hayuko obvious. So kupata mtu wa kufill hiyo gap inakuanga ngumu. So you just learn to live by yourself.
How was it umelelewa na shosh? Wewe pekee ndio ulikuwa unaishi kwa shosh ama kuna siblings wengine mlikuwa mnaishi nao hapo?
Kulikuwa na my cousin hapo pia. Yeah. Lakini sasa hiyo ilikuwanga ngumu cause unajua ni mdogo, umekuja environment ingine, umetoka tao. Sasa umekuja ushago.
Oh, ulizaliwa town, Nairobi ama wapi?
Ah, Embu town. So umeenda ushago, hujui lugha ya huko.
But si umesema ulikuwa 2 years.
Yeah.
2 years already mtu Ah.
Si 2 years, class 2 ni kwa Yeah.
Oh, class 2. Yeah, class 2 najua.
So
So umerudi Ocha, watu wanaongea Kiembu.
Wanaongea Kiembu. Mi naongea Kiswahili, wao wanaongea Kiembu huko, mi sishikanishi bana.
Unakaa msee wa tao.
Ukienda shule bado watu wanaongea ile lugha yao. We ni Kiswahili tu, so una maintain tu, ulikuwa una maintain tu side yako.
Kiswahili zako.
Yeah.
Embu ocha hapo ni wapi? Manyatta, Siakago, Runyenjes?
Runyenjes place kunaitwa Kieni, Kieni North.
Oh.
Njeluli huku hapo unaonanga kwa ni mhesh anaitwa Honorable Kalemba, the current MP. Yeah.
Pale Runyenjes ukisonga mbele kidogo kuna ile barabara ya kwenda Tharaka iko hapo. Ni Ishiara ama inaitwa nini?
Ukisonga mbele utaenda Kathageri, Tharaka Nithi, Chuka, kidogo kidogo uko Meru.
But kuna ile barabara ina turn right, ile lami mpya, sijui ni mpya ama but imekaa for some time.
Hiyo ni kama unarudi nyuma from Hiyo ni before Runyenjes.
Oh, ile ni before Runyenjes. Oh.
Yeah.
Inaitwa Makutano something.
Makutano. Huko ni
Kama ni Kanyambora ama ni hiyo junction inaitwa aje?
Huko ni nyuma sasa kama unaenda Embu town.
Hiyo ya Ishiara, hiyo njia.
Yeah.
Hiyo njia inatokeanga wapi? Si ni Tharaka?
Huko Tharaka huko mbele huko.
Inaenda mpaka Maua.
Inaenda inashikana na njia fulani ilikuwanga ya zamani. Isipokuwa hii sasa hii Meru Highway yenye iko sahii, kulikuwanga na njia ingine ya kitambo yenye watu walikuwa wanatumianga, so
Oh, before hii ijengwe.
Ukienda kidogo kidogo utaenda ujipate tena uko Machakos side ya chini.
Oh, Masinga.
Yeah.
Oh, Mbeere. So inaenda Mbeere. Okay. So umetoka umerudi Ocha class 2. Kulelewa na shosh inakuanga aje ila your life? I think, okay, when your parents, watu wanakuanga wana prefer kuishi na shosh. Si ndio?
Mm.
So how was your shosh? Alikuwa lenient na life ama ilikushape aje hiyo life?
Okay, shosho alikuwanga fiti. First of all, kuwa mtoto wa shosho huwezi kaa njaa. Alafu kunaona utanona juu ameenda shambani, sijui amekuja na nini, amekuja na nini, shika hii, shika hii. And then si unaelewa ile food ya shosh ile. Hiyo mandizi, yani yeye na rice hawashikani bana.
Anapika fiti. Hatambui rice kama food.
So una grow strong pia. Yeah, anakufunza culture. Unajua culture yenyu, background, chenye unafaa kufanya kwa life, maybe something may happen according to the culture that is. Na kujitegemea pia.
Na kuspoil, si shosh hawachapangi wasee?
Shosho yangu hakuwa ananichapa. Mtu alikuwa ananichapa ni kuzo. Ndio nikawa ananiekelea.
Kuzo alikuwa mkubwa ama ni msee mmegrow naye?
By that time alikuwa high school.
Ona uko primo.
Eh.
So yeye ndiye alikuwa anakucontrol.
Eh, huyo ndiye alikuwa ananicontrol sasa.
Oh.
Lakini kwa shosh life inakuanga fiti. That is.
Sherehe tu. Okay. So after primo, hiyo ni day school, si ndio?
Yeah, after primary, nikasoma nikamaliza my class 8, nikaingia high school.
Hapo tu Embu bado?
Hapo Embu 'cause nilikuwa nimeitwa certain boarding, but sasa kuna vile nikigrow up, unajua sasa uko alone to the compound, sis ako mbali.
Kwa hiyo kwamba si msema mlikuwa na kuzo ama kuzo alikuwa?
Kuzo ako, lakini unajua yeye ako shughuli zake.
Oh.
Huyo nimempata, so ata continue shughuli zake. Unaona? So uko peke yako, mambo zako unajiekea.
Sis yeye alibaki nini?
Sis alibaki kwa another family yenye aliachwa kwa mom side za Kirinyaga.
Oh.
Ya, huko ndiko alilelewa. Juu sasa mom ni kama aliona sote hatuwezi enda ushago, itakuwa kazi mingi kwa shosh. So sis akapelekwa Kirinyaga. Hiyo naitanga my second family pia.
Noma sana.
Yeah. So sasa ku grow up, unajua sasa mambo unajiekea. You are in a new background. So nikaanza kukaa solo. Sasa sijui venye ilifikanga mi nikatulia. Then kuna ile inaitangwa, yani unaona mtu akikukasirisha tu, unajamalaka. Sana by that time ulikuwa unasikia sijui ukienda boarding, ugonge mtu ama sijui ujamie mwalimu, wewe unapigwa G. Sasa nikaona hapa mi boarding ya sitaenda.
Hukuwa unataka boarding?
Sikuwa nataka boarding.
So uligonga mwalimu?
Yeah, sikugonga mwalimu, but kuna ile anger fulani jo ya chenye nilikuwa napitia nilikuwa myoung. Yeah, so ilikuwa imegrow into
Ilikuwa ina reflect sasa kwa your life.
Yeah, ilikuwa ina reflect. So that's why mostly nilikuwa na avoid kukaa kuongea na watu sana. Juu sasa sijui ama ata respond vibaya, sijui itaenda paje. Yeah. So niliendanga na my cousin hapo na my neighbor. Kachukua Kim na kisu, tukaenda tukatafuta high school, day school. Tukaenda tukavuka mabonde na milima cause ni mbali.
Wapi?
Place kunaitwa Gatumbe.
Is that within Embu County bado?
Bado within Embu bado.
Constituency gani?
Within Runyenjes bado.
Oh.
But it is a distance.
Mlichapa mguu?
Eh. So tukaenda tukapata shule. Yeah, nikaleta details home. Kila kitu. My shosho akaenda to the neighborhood. Akachukua uncle fulani hapo. Sasa akakuwa akawa ndiye guardian.
Oh.
Sasa ndiye atamuelezea nini iko hapo kwa paper siku ya kuripoti.
Oh, msomea nini?
Na ndiye atanipeleka siku ya ripoti.
Ya reporting, yeah.
Yeah. So alifanya hivyo. Nikaingia high school. Nikachapa high school.
Boarding sasa.
Ah, day school.
Day na umesema iko mbali.
Eh.
Unaenda aje?
Ni mguu bana, ulikuwa unaamka around 3:30.
Unaanza kutembea saa ngapi?
Unaanza kutembea kitu 4:30 hapo.
Alafu nafika huko?
Kitu maybe hapo 5 something. But It was a distance cause unajua ilikuwa milima na mabonde, alafu kamlima ni kama kamesimama hivi.
Hiyo ni kama 1 hour.
Alafu mteremko pia. And then nika one way. Tuseme ni watu walitengeneza njia hapa kukuanga na njia.
Shortcut, eh.
Yeah.
So ulichapa hiyo hadi form 4?
Nichapa hadi form 4.
Kutembea asubuhi kurudi jioni.
Yeah.
Mguu.
Mguu sasa sina bidi tu.
But when ndio ulichagua, why did you choose a school which is far?
Okay, nilikuwa nimeangalia even in the terms of financial.
Oh, ile fees na nini na nini.
Yeah, mimi nilikuwa nakaa chini. Hadi sasa nakaanga chini na analyze kitu. Naona hii hapa nayo, hapa nitakuwa najidanganya.
Ukipima na kilometers ni ngapi saa hizi? Because you can approximate.
Tukipima kilometers. Sema around 3. Around 3 kilometers.
Oh.
Yeah.
Sawa. So hiyo shule ilikuwa inaitwa? Umesema?
Gatumbe Baptist.
Gatumbe.
Mixed.
Sasa umechapa high school.
Yeah.
Mambo yako ya usanii ilianzia wapi?
Ilianzianga form 2 bana.
Kwa hiyo shule tu?
Yeah.
How did it start?
So shule wali come up na nini, talent show. Yenye haijai happen kwa hiyo shule actually. I think that was the first one. So tukaeleza vile talent show inafaa kwenda juu si hatukuwa tunajua mambo na usanii. So sijui kuna modeling, artist, kuimba.
Waliunda event.
Yeah. Waliunda event around that term. So tukakuja tukashikana na jamaa alikuwa anaitwa Toma.
Toma.
Yeah.
Mkafanyaje?
Tukaanza kuandika mangoma hapo. Unajua ni ile wakati wa genge. Gengetone. Sasa
Wakati wa genge nilikuwa nimeshika wa Mlambezi.
Yeah, wa Mlambezi. Sasa tulikuwa tunaandika mangoma hapo. Tukaandika, we utaimba hii, mimi nitaimba hii. Hiyo wakati hatuna hata hatujui vile inafaa kwenda kabisa, tunajua ndio ni kuimba. Hatujui mambo na beat.
Mmeprepare kwenda kupresent?
Yeah, tukaandika. Kila mtu tukaandika jina kwa hii ndio chorus yako, hii ndio yako. Alafu mimi sasa sijui what happened. Kuna this spoken word yenye inasemanga sengenya mabeshte zako mkiwa na wenzako. Kuna venye nisikizanga ikaniingia.
Ala.
So mi nika, okay, bado tuko na Tom kwa ngoma. Lakini nikamwambia, we Tom, mi nitafanyaje? Cheki, nita perform spoken word bado. So nikaenda nikachukua ile spoken word ile hiyo, nikaiphrase yote. Nikaifanya hadi nikaipractice hadi katikati.
From katikati nikaongezea maneno zangu. Na zikaanza kuflow hadi nikashtuka bana, kumbe nimebarikiwa.
Ilipick fiti.
Yeah, ilipick fiti, zikaanza kuflow. Nikaandika hadi kafika mwisho, nika practice. Sasa the D-Day ikafika sasa
Ya kupresent pale mbele.
Ya kupresent. Shida ni kuwa mic ilikonga moja
Na mko wawili.
Na mko wawili. So unaimba chorus yako, unapea mwingine anaimba chorus yake. Unaimba yako, mwingine anaimba yake. Tukapiga hivyo hadi tukaimaliza fiti. The next category ikaingia. And then sasa nikaingia wakati wa spoken word. Bado nilikuwa nimefanya research on hivyo unafaa kuperform spoken word, gestures, kila kitu. Nikaingia hapo, nikaperform, kumbe watu hawajaisikia kitu kaa hiyo.
Watu hawajaiona spoken word.
Yeah, mostly. Watu hata walikuwa nadhani eti Nilikuwa form 2.
Hapo ulikuwa form?
Watu walikuwa nadhani it's my original work.
Oh, hawajaijua ni nini.
Ndio hawajaijua kuna kitu kama spoken word.
Reaction ilikuwa aje?
Reaction ilikuwanga fiti.
Ilikuwa fiti kuliko ngoma.
Ilikuwa fiti kuliko ngoma bana. Nilibambika.
Ndio kaamua sasa mimi ni mtu wa spoken word.
Nikakuja sasa, si tumetoka kwa usanii sasa, si nikapewa jina. Sasa walikuwa wanatuita, tulikuwa tumetengeneza ngoma inaitwa Inaweza Haiwezi. So jamaa anapatana naye anakuita, "Oya, inaweza." Unamwambia inaweza haiwezi. Unaona?
Hiyo ndio vibe sasa.
Yeah. So nilicontinue kuandika mangoma tukiwa na Toma. Tukifunga shule bado naenda kwao. Namwambia, kuna hii ngoma nilikuwa nimeianzisha manze, nataka tuiendeleze. Kumbe yeye naye ameandika zake. So tunachukua tunaziunganisha, Inakuwa ngoma moja.
Zinakuwa ngoma moja.
Tuna practice, alafu inaishia hapo. Tukienda shule tunaibia mamorio kwa dalo.
Oh, mnawapresentia.
Kwa dalo.
Sasa saa ngapi? Break time ama wakati hakuna mwalimu?
Hii masaa ya play pia jioni. Sana sana Friday.
Oh, jioni.
Friday unajua haikuanga must kila mtu aende nini games.
Oh. So kuna kila mtu anajibamba kivyake.
Yeah, so wenye wanaachwa dalo tunawaperformia hapo kwa class. Wanabambika, si tunasikia fiti.
Maceleb.
Kutambulika unatoka kijiji moja unaenda kijiji ingine unasikia inaweza haiwezi.
Unasikia fiti, as in hiyo art yako inaanza kutambulika kijijini.
Yeah. Okay, the thing yenye ilifanya niendelee kuandika mangoma, huyo MC mwenye alikuanga, siwezi kumbuka jina yake vizuri, aliniambianga, "We mkifunga shule kuja unitafute."
Hapo Embu sasa.
Nikajua bas, hapa sasa, hapa ndipo penyewe sasa.
Wameanza kutambua talent.
Sasa nikajituma nikaandika, nilienda kumtafuta nikapata aliendanga.
Nyota yako ika nini? Ikazima kidogo.
Ikazima kidogo. Kapata aliendanga. Nikaulizia namba yake nikaambiwa that time bado alikuanga campus.
Oh, alikuwa amerudi chuo.
Kaambiwa akikuja holiday ukuje umtafute.
Anitafute.
Sasa si mimi nikaenda nikamtafuta bado, kafika mahali bana mimi nikachoka. Nikasema acha ikuwe vile itakuwa.
Sasa hizo ngoma mlisha record at one point ama?
Ai, hatukuwahi record.
Oh, mlijibamba tu high school hadi shule ikaisha.
Bado nikuanga high school sasa. So ilifikanga pahali naanza kuandika ngoma. Naanza kuimba, lakini sasa nafika mahali na switch automatically. Naanza kuiandika in form of spoken word.
Spoken word.
Yeah, so naacha the ngoma part. So hapo sasa nika saa focus na ngoma na spoken word, Sorry.
Spoken word.
Spoken word, nikaachana na mambo na ngoma.
Hiyo sasa ni after high school sasa.
Bado niko high school.
Oh. So uliendelea bado ku present kwa wasee?
Nilikuwa around ni form 3.
Spoken word.
Nilipatanga kuna msee aliconnect na studio hapo Embu Town.
Oh.
Kaambiwa hii studio utaenda ulipe mdogo mdogo. So nikaenda nikapigia sisi nikamwambia, "Hey, sis, niko na hii na hii do, cheki niongezee do fulani Ilikuwanga Deposit ilikuwanga 3500.
Umefanya mambo.
Ambia niko na thao. Yeye akanitumianga 25 na fare ya kwenda hadi Embu Town. So mi nikaenda Embu Town, nikarecord hapo spoken word yangu fiti. Lakini sasa kitumia hadi sasa hivi nishtua hiyo kitu, kurecord haikumaliza hadi 30 minutes.
Ulichapa tu one take, tunaitanga one take.
Niambiwanga na huyo producer. Ndio hiyo mic, ongea sasa. Mi sijai kuwa studio. Si nimetoa, si nikatoa kitabu yangu. Nikasema spoken word yangu, akaniambia iko sawa sasa.
Tumemaliza.
Wewe fanya aje, wewe enda, nitakutumia, nitakusukumia. Si mimi nikaenda home nimebambika, sijai kuwa studio.
Ama uko sure kama umerecord?
Ah, nilikuwa sure, unajua aliniwekea ile testing.
Oh, alikuplay play hapo. Oh.
Manze nimebambika. Hadi kwa hiyo gari donda aliona, kijana amefurahia.
Una smile smile wewe peke yako.
Bana sijaienda studio.
Una feel fiti.
Na feel fiti. Mimi nikafika home nikasukumiwa ngoma after some days. Hiyo spoken word, sorry, si ngoma, spoken word. Nikaisikiza. Nikasema sasa video itakuwa ngumu for now. Unajua bado niko shule. Huyo msee aliniconnect na huyo producer. Akaniconnect na producer mwingine. Anaitangwa Peter Soro. Peter Soro akaniambia mimi nitakufanyia lyrics na nikutengeneze YouTube account.
Oh, hiyo ilikuwa aha.
Nikamtumia details, akanitengenezea YouTube account. Akaniambia wewe ukifika mahali wewe utachange password ukitaka. Juu ni mimi nimekutengenezea, akanipea password kila kitu. Na akanipostia. Nikaanza kusikia fiti sasa kabisa.
Uko online sasa.
Ah, nikaona anza
View ikaanza kurise, kuna one view, two views, three views.
Bas. Kwanza anza kutumia watu wa familia.
Waangalie.
Sasa shule ndio hiyo sasa, niko high school. Kwanza nimetoa spoken word.
Na iko YouTube.
Yeah. So kukua, kama kuna event yoyote shule lazima ninge perform.
Noma sana. Ulitambulika?
Yeah. Hiyo nayo nilitambulika.
Ah, nice.
Ai, nikaisukuma, nikaisukuma. Na nikakuja kujua, oh, kuna kuanga na subscribers. Sasa Mi nikwambia tu mtu we watch.
Ukaanza kuambia watu wa subscribe.
Siko najua kitu na subscribers.
Unafaa kusubscribe.
Mi nikamwambia we watch. So nikafuta kujua subscribers, si nikaanza kuzichase. Kwanza we subscribe, we post, we post.
Share, comment.
Yeah. Ai, kama nikaona hii kitu haisongi bana.
Hiyo time imeweka na views ngapi hivi?
Ilikuwanga ni video 2.
Imekwamia tu 302.
Nikaona hii kitu Haisongi.
Ulijaribu? Ulijaribu.
Nikaona haisongi. Ah, nikaachana nayo. Kasema we sasa, juu pia ile audio actually, audio okay, audio ni quality, but sasa unajua sasa ni first time. So kuna ile maneno nilikuwa na haikuwa inatoka vizuri.
Vizuri, yeah.
Kusema hii kitu hata haiko perfect, acha tuiache.
It's a learning process.
It's a learning process. Nikaclear na the producer. Mimi nikamtumia do zake zikabakisha. Tukamalizana. So si nimemaliza high school, lakini bado naandika kwa kitabu.
Kitabu unaandikanga mpaka zinakuwa 96 pages, bado unafungua kitabu kingine.
Sasa hii kwa vitabu around ni tatu. So unaona unaandika, unaipack, unaperformia watu shule, watu kwa daro. Naishia hapo.
Hiyo ni fiti. Aha, so after school?
After school bado niko huko. Saa nikaenda kwa church.
Oh.
Unaona kuna kuanga na keshas.
Yeah.
Sasa mi niko chase keshas. Sana tengeneza jina.
So kwa kesha unapatiwa platform?
Yeah, hiyo masaa ya asubuhi asubuhi ilikuwa unapatiwa platform. Mwenye
Asubuhi wakimaliza kesha ama?
Wakimaliza.
Oh, wakimaliza ndio wanapatia watu waanze kuperform.
Unaona hiyo masaa ya Around 5.
Hata mimi nishai perform kwa kesha on. So wasanii mnakuwa mmeattend kesha kungoja time ya kuperform.
Okay, mi nilikuwa na attend kesha juu ya So unajuanga ile around December ile. Muri wako anakuanga na muri hapo anaitwa Iwobi, anakwambia, "Twende kesha." Sasa tunakaa kwa nyumba tukifanya nini?
Tuende tukaombe.
Nikarealize kumbe kuna kuanga na platform hapo.
Oh.
Juu wakati wa kwanza
Wanasema wale wasanii wenye wako kwa nyumba, enda mjisajili pale nyuma.
Kumbe siku ya kwanza si tulidance.
Oh, kama dancer.
Tulikuwa around watu watano. Nikaenda hapo nikajificha hapo nyuma.
Oh, fiti.
Ka dance. Sasa the second time, wakati wa nini, kurepresent pale mbele, mi nikatokea nikaperform ya God.
Spoken word.
Watu hawajaisikia hiyo kitu pia huko. Watu kubambika.
Oh, that's nice.
Ikaendelea fiti bana. A certain pastor akaniambia, ukifunga shule, ukimaliza shule, ama time yenye utapata uko free, kuja unitafute.
Kuna wakati. Okay, that's interesting.
Sasa si ni ile time nikapata time ya kwenda kumtafuta. Kwenda huko, napata alipigwa transfer.
We, yule msee wako mwingine alirudi kambo, huyu amepigwa transfer.
Huyu amepigwa transfer.
Nyota yako inaenda ikitoroka.
Lakini sikufa roho. Mimi naenda tu kuziperform.
So, at what point sasa uliamua? Okay, hapo sasa ushajitambua wewe ni msee wa spoken word, eh?
Yeah.
So baadaye ulikuja ukaendelea kurecord manini? Alafu baadaye spoken word mnafanya kaje? Do you record like an album?
Okay.
Ama do you do like vile wasanii wanafanya, unatoa singles? How does it work?
Okay, according to me, naonanga ikuwa ni single.
Unatoa, unapost. And how is the following? How's your life as a spoken word artist?
As a spoken word artist, naweza sema it's good in terms of emotion. Juu, okay, ukiandika pale, si ati unaandika kitu haujui. Ni kitu maybe umepitia, ama ni kitu unaona huko nje.
Unajiexpress.
Unaona? So ukiandika pale, umecreate a room in the mind ama space ya kitu ingine kuingia. So umeandika hapo, and then again I say spoken word ama poetry, it can be used to advise another person in future.
Yeah.
Ukiitumia, ukiisikiza fiti.
Fit, yeah.
Juu inakuanga ni words, emotion, a bit of truth, ama truth yote, kitu ina happen, the reality.
Okay.
Yeah.
Na sasa umetransition from Embu to Nairobi when?
Around 2023 January, after nimejaribu comedy ikakataa.
Umeshapata comedy? Wasanii wanajitafuta.
Nimejaribu kurecord hapo comedy, tulikuwa na huyo muri wangu Iwobi na msanii fulani alikuwa anaitwa Kayole.
Huko ni Embu bado, sasa mmekuja kujaribu Nairobi.
Embu saa.
Oh.
Tulijaribu kuiact na hiyo lugha ya Embu.
Sasa, kama ni drama skits ama, yani comedy skits ama stand up?
ile Nini? Not stand up.
Hii ya Kuact, oh.
kuact tu. Yeah, so unashika simu, we, sasa acha nifanye.
But mngepush, me I think ya Kiembu ingeenda. Unajua, hakuna wasee wa Embu kabisa wametambulika kwa hizi vitu.
Yeah, so ingeenda, but sasa tulipart ways.
Wow, shughuli.
Jamaa akapata mboka Chuka. Iwobi naye sijui ameenda Thika. Nimeachwa ushago peke yangu.
Naelewa.
So relatives wakasema, "Wewe hata utakaa huku. Wewe ukikaa huku sasa utaharibika." Sasa unajua wazazi vile wasemanga.
Ndio sasa ukaletwa Nairobi.
Nikaletwa Nairobi. Nikajoin college.
Okay. So, bado umeendelea na hizi stories za spoken word?
Yeah, spoken word bado naendelea nayo. Kuna yenye nilikuwa nimerecord around last year. Ya Dear Mom. Yeah.
Ya kumbig up.
Yeah, kumbig up.
So, kuna nini? Pengine unaweza tupatia page, eh? Mahali watu wanaweza kupata.
Platforms zote ni Dmajio tu, DMAJIO.
Director ataiandika huko. Dmajio.
IG ni Dmajio Word.
Oh, Dmajio Word.
Yeah.
Tutaicheki tujue vile.
Vile itakuwa.
So, sasa currently what are you working on? Projects gani zenye tunaweza Tunaweza enda tucheki ama zenye zinakam.
Currently I'm working on spoken word zenye, okay, reality zenye zina happen saa hii sana. Ukiangalia even on the mental health, even on the accident, unajua this year kuna vile accident pia zime increase.
Zimekuwa mob.
Yeah.
Umesema you lost your sister in an accident.
Yeah.
Huyo sister mmoja?
Yeah.
Ah, pole.
But now the good The good thing nilipatanga sister wengi.
Na yeye ndiye alikuwa amekusimamia. Oh.
Yaani mambo ya God mimi sijui vile inakuanga.
Ah.
Yeah.
What do you mean ulipata sister wengi?
So si mum after ametoka kwa daddy aliendanga akajikalisha.
Oh.
Sa curiosity ya huyu sister huyo nimekuwa naye toka miang. Acha nione ningeende nikaone father anatoka wapi.
Oh, ukafollow lineage.
Yeah, Akapata kuna watoto wengine.
Ah.
Yeah, alafu wanafanana hivi. So yeah.
No, nice. Hiyo ni after uko mkubwa.
This year bado. This year, yani ndio
Oh. Yaani kuna masista zako ni half sister sasa tunaweza waita.
Yeah.
Half siblings mwenye umejua this year.
Yeah.
Wangapi?
Around 4.
Wallahi.
Yeah.
Wanatoshana aje?
No, okay, kuna as a family. Tujuane.
Blended family.
Yeah, hizo mahistoria what happened. But sisi alikuwa amepatana na wao kwanza juu ndiye alienda kutafuta.
Oh, yeah. Oh.
So unaona December ikufika.
Oh, alishaguzia kuna msee mwingine.
Alikuwa ashaniambia kila kitu.
Oh.
Kaniambia wewe after graduation, hiyo kwa hiyo graduation bado nitaleta sis na madhi the other mom. Tujue ni aje tu connect. Lakini sasa December ikufika. Sasa August ikakama akapata accident, ameenda hospitali.
Mkokotana wapi? Wa.
So ikabidi Yeah.
Yeye pia amenini this year? Wa.
So ikabidi wamekam.
Hao ndio mkakutana huko.
Kapatana huko hosi.
Oh.
So ikakuwa hivyo.
Iza. Mama sana. Na sasa experience ya afterwards, sasa hiyo experience ya kuishi na hawa wase. Mna exchange numbers na sasa you are a new family. How do you adjust?
Adjusting is difficult because
Do you talk to them like, hey, ni aje?
Yeah, we talk.
Uko fit eh?
We talk a lot. But now unajua sasa nimekuwa na huyu sizi mwingine.
Huyu ndio family.
Huyo ndio
Now there's new family.
Huyo ndio nilikuwa naaminia saa amesonga.
Na yeye ndio alikuwa ni kama anakunini, anakutangulia.
So uko kwa zile za nafaa niambie okay, tunaongea nao sisi tumeconnect vizuri. Nafaa niwaambie mashida zangu kweli ama nitakuwa nawaletea ngori kwa life yao.
Wako na ngori zao, wewe pia unaongezea yako.
Sasa hiyo ndio inakuwa maswali.
And they are younger.
Yeah.
They are not younger than you ama?
Okay, two are older than me.
Wako na wenye wako older alafu
Wawili wako young, mimi niko hapo katikati.
Noma.
So sasa ni ile ya sasa nitawaambia ama sasa nitakuwa naongezea ngori, kuna labda wako na ngori zao so
Na sasa na mko close sana.
Yeah, it will take time. Yeah. But emotionally tumeconnect.
Hiyo ni fiti.
Yeah.
So back to story ya usanii. So kuna project zenye tulikuwa na Kalamu Nyeusi hapa alikuwa amemention mko na event ya poet ya hizo vitu zenu poets na spoken word.
Yeah.
Unatokea huko?
Yeah, poet to poet movement.
Poet to poet.
Yeah.
Iko November.
December.
Oh, ni December.
Yeah.
Oh.
So tunataka tufike huko. Juu tumekuja kurealize spoken word ama poetry it is undermined more so in Kenya.
Watu hawaitambui.
Yeah, ama ukiangalia the artists wenye walikuwa hapo mbeleni, they start poetry but ikifika hapo katikati sijui wana switch ama wanapotea.
Yeah, wanaenda shughuli zingine.
Unaona? And then when you nilikuwa na compare the other day with the Nigeria. Nigeria spoken word yao iko top.
Walai.
Iko top walai.
Okay, naenda na research. Msanii mgani for example?
Kuna Ibekwe, kuna Havi.
Havi ni kama na sound familiar, eh?
Ibekwe, Havi, hao ndio nimefollow more so.
Na wanatambulika kabisa.
Yeah. And then pia vile unajua vile msanii ana perform pia emotional manzi, unaona gestures, poetry, pia una connect kama audience.
So hii movement yenu sasa ni ya ku make sure like watu watambue spoken word.
Yeah, watambue spoken word. It's there. It will always be. And then it is a platform we are starting. Unaona?
Mkali.
Kuonyesha Poet wengine, there is a way. Si ati unaenda una perform kwa place alafu inaishia hapo.
Yeah, you're right, you're right.
You should go to the studio, record, weka kitu yako online, ipush vile utaweza, ndio watu wajue kuna poetry, waanze hadi kuisikiza more often.
Watu wanini. Yeah, you're right.
'Cause unaweza enda uulize mtu random mtaa, "Ushaisikiza spoken word kwa maisha yako?" Akwambia hapana.
Hata mimi nilisikiza spoken word.
Mtu akwambia hapana. Juu itambuliki sana.
Yeah, imesukuma by the way, sasa hiyo poet to poet ni idea kali. Na pekee sana ni aje wasee wakuja wa attend. Atujue ni aje, si ndio?
Yeah, mi kitu naweza ambia watu wakuje wajitokeze tu, wakuje wasikize, watupe feedback juu pia feedback muhimu, tujue ni wapi tutaongezea ama kurekebisha.
Noma sana.
Watu wa show up. Wataona location tutawapinia the day.
Nasikia ni Sabaki hapa at the river.
Sabaki, Sabaki.
But director ataweka hiyo nini hapo poster.
Yeah.
But sasa unajua tumeongea sana, wewe ni msanii, tunataka kujua usanii wako. So nataka kukupatia platform. You face the camera alafu nini ututumbuiza hapo na punchlines.
Safi.
Tuende nayo.
Yeah. It's DiMaggio again. Usione amedunga suti kali ukadhani ako fiti. Usione amedunga J4 ukadhani ako na form. Usione macho zake ni za red ukadhani pia uchoma domo. Kuna wenye walizaliwa hivyo na hizi form. Usione amedunga sweatpant ukadhani ako flexible to learn. His mind, his body, his heart ziko far apart. Yes, ako available at that moment, but kujitoa kwa hiyo station hiyo she akuwa alone is not able. Usione niko fiti, usione nimedunga fiti, usione niko pal na perform ukadhani nime make it. Buda, usione demu amedunga mini palazzo kali ukaogopa kurusha mistari. Maybe pia ana try kufake it ndio make it. Usione afande anachukuangwa kwa barabara ukamjudge haraka. Ni badalaka anatafuta na ni wakubwa anamtumia vibaya. Si yuko poa, hayuko fiti. Mjulie hali sometimes, "Hey, uko vipi? Ulikula mwisho lini? Ama unapanga nini?" Si yuko poa, hayuko fiti. DiMaggio.
Noma, noma.
Yeah.
Unaweza chapa moja ya Kiembu?
Ai, sijai sema kwambia Kiembu mimi nilifunzwa.
Oh, by the way ulienda huko baadaye.
Kiembu mi okay naiongeanga lakini saa kuisoma inakuanga ngumu, sijui mbona. Kikuyu ndio nasikianga huwa na feel ni rahisi.
Okay. Sawa sawa, DiMaggio. So I think hiyo siku tunangoja. Tutakuja tu attend. Tuone you guys mko na nini.
Yeah, mko karibu sana. Mkuje muone kila kitu. Na sisi tunajitayarisha.
Kabisa, make sure ni event kali.
Because it's a big day for us.
Yeah.
Yeah, it's a big day.
It's a movement. Inaweza kuwa ni ndio ina change destiny.
Yeah, tutoke tu sasa to the nini? Huko nje sasa.
Kabisa.
Yeah.
Tumeshukuru sana manze kufika. All we can say ni manze tuna wasee wakuja wa support your events na pia waingie kwa page. Umesema zote ni DiMaggio?
Yeah, DiMaggio.
Wakuja wa support, wa subscribe.
Yeah.
Yeah. So thank you for watching manze. Till next time. Your Stories